Ayo TV na Millard Ayo imebahatika pia kuzungumza na mjane wa mzee Chigabilo Katukula, ambapo mama huyo amefunguka na kusema amebahatika kuzaa watoto 17, huku akisimulia namna marehemu Chigabilo Katukula alivyokuwa akiishi na watoto wake wote 46, ambapo kati yao 34 bado wako hai. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Naishi na mume wangu vizuri mpaka tukafika kufunga ndoa na mume wangu anaitwa Yakobo Chigabilo, tukafunga na Helena Kulengwa. Mume wangu alikuwa anapenda chakula cha ugali na maharage au nyama au samaki. Tulikuwa tunakaa vizuri tu, au kugombana sijui tunagombana hamna. Wakiwa na maneno hayakosi watu wawili, tunakosana tunasamehana, tunakaa vizuri mpaka mwenzangu akaniacha. Kaniacha, ninampikia hata ugali, nambembeleza anakataa kula, yaani mpaka akafika hatua ya kuniacha mume wangu.
Siri ya mafanikio ni nini ya baba kuishi
Mafanikio
Kuishi miaka mingi.
muda mrefu?
naishi matunda ya watoto, tunapata watoto wengi. Nilizaa watoto 17, watatu wakaenda mbele ya haki. Alafu tulikuwa tunaishi vizuri, tunalima, tunashauriana, tunalima hata mahindi tunapata, tunaweka ndani vizuri tu, tunakuwa tunashauriana vizuri tu.
Mama, unakumbuka baba aliwahi kukutolea mahali kiasi gani?
Alitoa mali, alitoa ng'ombe 12 na mbuzi na hela. Alikuwa na mke mmoja.
Wewe ulikuwa unaishi vipi na mzee?
Tulikuwa tunaishi vizuri tu. Sasa ukimwambia mtoto awe na wanawake wawili hawezi. Yeye anaoa afunge ndoa na mwanamke mmoja. Tulikuwa tunawashauri muwe na wanawake wawili. Wengine alikuwa na wanawake wawili, mtoto wake anaitwa Deusi Chigabilo alikuwa na wanawake wawili. Huyo ndio namfunza anaoa wanawake wawili. Kuna ni faida sana kwa kweli. Kuwa na wanawake wengi kuna faraja nzuri. Anashauriana, anaenda humu anaona faraja nzuri, anaenda humu anaona faraja nzuri. Tulikuwa tunawashauri kuna faida, wanawake wawili ni faida.
Mimi kwa jina ni Tulole Rusesemya, kwa mjukuu wangu, huyu babu wangu wa kwanza kuzaliwa kwa mama. Kwa kuwa mimi nakaa sehemu za Nyantimba huko. Baada ya kusikia mauti ya babu, ikabidi nije niangalie babu ameendaje. Mpaka sasa ndipo hapa nilipo hapa. Babu alikuwa ni mtu mzuri tu kwa wajukuu, alikuwa anatusimulia hadithi za zamani na jinsi ya kuishi. Mpaka sasa leo hii nimebahatika na mimi kuzaa nikawa na vizazi 12, waliopo ni 7, wengine walitangulia mbele za haki, na wajukuu wangu na wajukuu 10 ambao waliopo hai sasa hivi.
Wewe umezaliwa mwaka gani?
Nimezaliwa mwaka 1963. Ya, jinsi tulivyokuwa anatusimulia babu ni kuishi vizuri tu na mke na watoto, naona wasiwe na tabia mbaya. Mpaka sasa watoto nilio nao tuko vizuri tu na wao, ingawa wengine wao wamekuwa na miji zao. Nilio nao waliopo ni watatu nyumbani nilio nao.